Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji. Kwa majina naitwa Mchungaji Joshua Mabindo. Basi nikukaribishe ndugu yangu unayenitazama katika ibada ya leo ya mafundisho ya neno la Mungu. Ninaamini utabarikiwa sana. Basi nikuombe, fumba macho yako hapo ulipo, nikapate kuomba kwa ajili ya kipindi hiki. Ninaamini utabarikiwa katika jina la Yesu. Basi acha niombe. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni Mungu uliye mwema sana, Mungu uliye mwaminifu. Ninakushukuru Mungu siku hii ya leo umetupa nafasi tena. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya mtazamaji huyu, umempa nafasi tena siku ya leo kuja kulisikia neno lako. Karibu Mungu uanze pamoja na sisi mwanzo hadi mwisho wa hiki kipindi. Bwana Mungu tawala, Roho Mtakatifu karibu tuhudumie. Ninakemea nguvu zote za giza juu ya kipindi hiki, ninakemea kila roho chafu juu ya kipindi hiki. Bwana Mungu nakuomba tamalaki mwanzo hadi mwisho. Bwana Mungu, nimeomba haya na nimeamini kupitia jina la Yesu, amen. Bwana kubariki sana ndugu yangu. Kuna kitu kidogo ambacho Mungu ametuandalia tena siku ya leo, ninaamini kitakubariki sana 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 sana. Basi nikuombe, chukua Biblia yako, chukua kalamu, chukua daftari na utabarikiwa katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tutajifunza somo linasema kwamba geuka. Hilo ndio somo la leo linasema kwamba geuka. Ninapozungumza kwa habari ya kugeuka, ninamaanisha kwamba kuacha. Kuacha nini? Kuacha dhambi. Unajua tatizo ambalo Mungu amekuwa akilishughulikia hadi sasa ni mwanadamu kugeuka, ni mwanadamu kuacha dhambi. Kama ulikuwa unaenda njia ya kaskazini, basi unageuka na kuanza kwenda njia ya kusini. Hiyo ndio maana kugeuka. Kama ulikuwa unaenda magharibi, unageuka unaanza kwenda mashariki. Sasa hadi leo hii Mungu anapambana kwa wanadamu wote, wanadamu wote wageuke. Huo ndio mpango wa Mungu. Narudia, mpango wa Mungu ni wanadamu ambao aliowaumba wageuke na kumwelekea yeye. Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli. Sasa unajua katika hii dunia kuna njia nyingi sana na kila mtu amejichagulia njia yake. Sasa hizo njia ambazo mwanadamu amejichagulia ni nzuri sana. Nasema hivi, hizo njia ambazo wanadamu wengi wa leo wamejichagulia, hizo njia ni nzuri mno, zinavutia na pia zinapitika. Lakini sasa katika hizo njia mwisho wake ni pabaya. Narudia, yamkini upo katika njia hiyo, njia ni nzuri, hata mimi nakubali ni njia nzuri mno, ni njia nzuri ndugu yangu, lakini hiyo njia mwisho wake ni pabaya. Naomba unisikilize mtazamaji, baba yangu unanisikiliza, hiyo njia ambayo upo ni njia nzuri, hata mimi naipenda nipite kwenye hiyo njia, lakini sasa tunaangalia mwisho wa hiyo njia. Mwisho wa hiyo njia ni mauti. Sasa Mungu anaposema tugeuke, Mungu ana maana yake. Hebu acha nisome kitabu kile cha Mithali, Mithali sura ya kwanza na ule mstari wa 23. Mithali ile sura ya kwanza na ule mstari wa 23 nitasoma. Biblia inasema ya kwamba kwa mstari wa 23, geukeni kwa ajili ya maonyo yangu, tazama nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Mungu anasema geukeni, geukeni, kwa sababu geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Nimekwambia Mungu anatamani watu wote wageuke. Ukiendelea mbele kusoma hapa, hebu acha nisome. Biblia inasema ya kwamba kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimeunyosha mkono wangu asiangalie mtu. Neno la Mungu linasema ya kwamba kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa. Kama unavyoona leo, watu wengi, kundi kubwa la watu wanamkataa Mungu. Maana yake nini? Mungu ameita, lakini mwanadamu aliyeumbwa na Mungu anakataa kuitwa. Biblia inasema ya kwamba, inaenda mbali, inasema ya kwamba Mungu amenyoosha mkono wake ili amuokoe mwanadamu, lakini mwanadamu huyu bado anakataa, anakataa hata kuangalia mkono wa Bwana. Maana yake nini? Mungu anatumia watumishi wa Mungu wanahubiri injili kila mahali, barabarani, masokoni, makanisani, wanahubiri injili ya kweli, lakini mwanadamu anakataa. Maana yake nini? Mungu ameita hapo, lakini mwanadamu anakataa. Mungu ananyosha mkono wake, lakini mwanadamu pia anakataa. Kama unavyoona leo, watu wengi wa leo Mungu anawaita lakini wamekataa. Wewe ni shuhuda. Nenda tukaangalie kwenye vibanda vya mipira, kwenye soka. Ukimkuta Meddie Kagere yupo dimbani, tayari mtu amemezwa. Na maanisha ya kwamba watu wengi wamemezwa na hii dunia, wamesahau kabisa kumtafuta Mungu. Mungu anawaita lakini wao wamekataa. Utakuta watu wengi kwa sasa hivi wamejaa kwenye vibanda vya mipira, wanaangalia mipira na wengine wanachungulia hadi madirishani. Nasema hivi, wewe ni shuhuda, fuatilia wale wanaofuatilia mipira, ni wengi sana, ni wengi mno. Lakini nenda makanisani hautakuta mtu. Haujanielewa? Nasema hivi, fuatilia wanaokwenda kuingia kwenye vibanda vya mipira kwenda kuangalia mipira ni wengi. Nenda makanisani, hata pia hata msikitini tu, wewe nenda kaangalie nani aliyoko msikitini nani aliyoko kanisani, nenda kaangalie, utapata majibu. Kwa watu wengi wamenaswa na hii dunia. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Isaya ile sura ya 24 kuanzia mstari wa 17, Biblia inasema kwamba ewe mwenye kukaa hapa duniani, kuna mambo matatu katika hii dunia. Kuna hofu, kuna mitego na pia kuna mashimo. Sasa hii dunia ina mambo matatu ambayo yapo kwenye hii dunia. Kuna hofu, kuna mashimo na kuna mitego. Sasa dunia hii imezalisha mitego mingi kwa ajili ya kumkamata mwanadamu amsahau kabisa Mungu wake. Kama unavyoona leo watu wanavyopenda mipira kuliko kumpenda Mungu. Sisemi ya kwamba mipira ni mibaya, nasema hivi, fuatilia. Watu wengi wamenaswa, wamekamatwa na starehe za hapa duniani, wamenaswa kabisa na dunia imewakamata. Nimekwambia dunia hii kuna mashimo, sio mashimo ya kawaida, ni mashimo ya uharibifu. Pia dunia hii ina mitego. Nasema hivi, yaani dunia hii ina mitego, na hiyo mitego sio ya kawaida. Mitego hiyo ni kwa ajili ya kumnasa mwanadamu amsahau kabisa Mungu. Ndio maana nimekuambia dunia hii imezalisha vitu vizuri vya kutamanisha macho, vya kufikika kwa haraka. Lengo kubwa wampate mwanadamu huyu aliyeumbwa na Mungu. Kwa watu wengi wamemezwa, wamemsahau kabisa Mungu aliyewaumba. Watu wengi wamenaswa na hii dunia. Lakini nisikilize, Ukisoma kitabu cha Warumi ile sura ya 12 na ule mstari wa 2, Biblia inasema ya kwamba msiifuatishe namna ya dunia hii. Mungu anajua. Na hujanielewa, anasema hivi, Biblia inasema hivi, msiifuatishe namna ya dunia hii. Msiifuatishe. Maana yake nini? Dunia hii kuna namna inavyoenenda. Nimekwambia dunia hii imejaa hofu, imejaa mashimo, imejaa mitego. Vitu vyote hivyo ni kwa ajili ya kumwangamiza mwanadamu. Hata Mungu anatoa tahadhari, anasema tusiifuatishe namna ya dunia hii. Sasa wewe mwanadamu uliyeumbwa na Mungu hautaki kuifuata hii dunia. Ndio maana nimekuambia geuka sasa hivi. Naomba unisikize ndugu yangu mtazamaji, huu ndio muda wa kugeuka. Kama ulikuwa unaenda kaskazini, na kusihi kwa jina la Yesu, geuka. Kama ulikuwa unafanya uovu, unafanya mabaya, unafanya machukizo, na kusihi leo kwa jina la Yesu, geuka. Kama ulikuwa unavuta bangi, unavuta sigara, unavuta tumbaku, unavuta ugoro, unakunywa pombe, unafanya uzinzi, unafanya mabaya yote ya kila namna, ninakusihi kwa huruma zake Mungu, ndugu yangu mama, ndugu yangu baba, geuka. Mimi ni Msukuma tu, mimi ni Msukuma, nakwambia kweli. Najua uwezo ukanichukia. Ukinichukia mimi nakupenda wewe, nakupenda, na mimi siwezi nikakuchukia, kwa sababu mimi niko madhabahuni hapa, ninakwambia kweli yote. Siko hapa kukwambia porojo. Pokea nyumba, pokea magari, pokea viwanja. Hiyo ni porojo tu. Utapokea nyumba, utapokea magari, utapokea viwanja, lakini mwisho itakuwaje? Utakuwa na mwisho mbaya. Unaweza ukapokea nyumba lakini ukaenda jehanamu. Ukapokea mamilioni ya hela lakini ukaenda jehanamu. Kwa niko madhabahuni hapa kukwambia geuka. Kama ulikuwa unafanya dhambi, unafanya mabaya, ndugu yangu, nimekuwa nikihubiri mtaani, masokoni, nikiwaambia ya kwamba watu kuna maisha mengine baada ya hapa. Unajua ndugu zanguni, kwani hapa duniani tuna maisha sasa duniani hapa? Mama yangu unanisikiliza, baba unanisikiliza, hapa duniani tuna maisha gani? Maisha kwanza ni mafupi. Nasema hivi, maisha ya duniani hapa ni mafupi mno. Wako ambao wanaishi miaka 50, miaka 60, miaka 70, miaka 80, miaka 100, 120, wengine 300 kwa neema ya Mungu, lakini bado ni mafupi mno. Nasema hivi, hayo maisha ni mafupi mno ndugu yangu, ni machache mno. Lakini habari njema yako maisha ya uzima wa milele. Yaani utaishi na Mungu hakuna ukomo. Utakaa na Mungu hakuna ukomo. Hakuna ukomo kabisa. Utaishi milele na milele. Mpendwa, nisikilize mama, tafuta hayo maisha. Shetani ni mwongo tu, amekudanganya uvute sigara, uvute bangi. Ni shetani mwongo. Anajua ya kwamba hapa duniani ni maisha machache mno, ni maisha mafupi mno. Usikubali shetani akudanganye. Shetani amedanganya watu wengi mno. Kwa nini udanganywe? Niko mtumishi wa Mungu hapa madhabahuni kukuambia ya kwamba ndugu yangu mtazamaji, geuka, usifanye uovu, usifanye mabaya, kataa dhambi. Biblia inasema ya kwamba neema ya Mungu imekwisha kufunuliwa kwa watu wote, na hiyo neema yatufundisha kukataa mabaya. Kitabu cha Tito ile sura ya 2 na ule mstari wa 11, neema ya Mungu imekwisha kufunuliwa. Hiyo neema yatufundisha kukataa mabaya. Maana yake nini? Mwanadamu ageuke, aache mabaya. Kama ulikuwa mtu mwovu, unafanya mabaya, unaacha. Usikae kwenye maisha ya dhambi. Nimekuambia hivi, Maisha duniani hapa ni machache mno. Ndio maana unaona kila siku watu wanakufa, tunakufa, tunazikana. Maana yake nini? Maisha ni mafupi ya hapa duniani. Lakini Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Ndugu yangu, nikutie moyo unanitazama. Geuka, acha mabaya, acha dhambi, acha uovu. Biblia inasema ya kwamba kwenye kile kitabu cha Isaya ile sura ya kwanza inasema acheni kutenda mabaya, bali jifunzeni kutenda mema. Ndugu yangu mtazamaji, nikwambie nini mchungaji Joshua? Nikuhubirije? Yamkini umesikia injili hii muda mrefu mno. Mungu amenituma tena kwako. Maana yake nini? Anabisha hodi kwako, anatamani akusaidie, anatamani uwe na mwisho mwema, anatamani akusaidie, anatamani atengeneze njia zako. Mungu anatamani, anaanzia wapi? Geuka mwanangu, geuka baba, geuka kijana. Huu ndio muda wa kugeuka. Kuna wakati unakuja hautaweza kugeuka. Ukisoma hapa hicho kitabu cha Methali hiyo sura ya kwanza na ule mstari wa 24 na kuendelea, inasema kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimenyosha mkono wangu asiangalie mtu, bali mmebadilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitazihaki hofu yenu ifikapo. Biblia inasema ya kwamba kwa kuwa Mungu ametuita nasi tumekataa, Biblia inasema ya kwamba kuna wakati unakuja huyu Mungu tutamwita, lakini amesema hivi atatucheka. Maana yake nini? Hatakusaidia. Yaani kuna wakati unakuja utamwita tu Mungu. Najua sasa hivi huwezi ukamwita Mungu, subiri wakati unakuja. Unajua wanadamu wote tumeumbwa na Mungu. Unaweza usimwite Mungu sasa hivi, lakini nataka nikuhakikishia ya kwamba kuna wakati unakuja utamwita tu Mungu. Si umeumbwa? Kwani umeumbwa na shetani? Umeumbwa na Mungu. Yaani kuna wakati unakuja utamtafuta tu Mungu, lakini bahati mbaya ni hii, utamtafuta Mungu, utamwita Mungu, lakini Mungu hatakuitikia. Hiyo ndio bahati mbaya. Unajua kwa sasa hivi wanaomtafuta Mungu ni wachache. Ndio maana hata makanisani wako wachache sana. Waliomwamini Mungu ni wachache mno. Wanaomuita Mungu ni wachache mno. Wengi wanakataa kumwita Mungu sasa hivi, wamekataa wokovu. Wako wengi. Lakini Mungu anasema hivi, mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu. Ukiendelea mbele hapa, ule mstari wa 28 inasema ya kwamba ndipo watakaponiita lakini sitaitika. Mungu anaweka wazi, anasema hivi, ndipo watakaponiita. Kumbe kuna kundi kubwa la watu wanaomkataa Mungu sasa hivi. Kuna wakati unakuja hawa watu kundi kubwa watamuita Mungu. Hujanielewa? Mungu anasema hivi, kuna wakati unakuja kundi kubwa la watu watamuita Mungu, watamtafuta Mungu, lakini neno la Mungu linasema watamuita Mungu lakini hawatamuona, watamtafuta Mungu lakini hawatampata. Huo wakati upo nakuja, ndugu yangu, subiri. Sasa hivi hamtaki Mungu, hautaki kumuita Mungu, subiri. We subiri tu, subiri tu. Kuna muda utakuja utamuita tu Mungu, lakini bahati mbaya utakuwa umechelewa. Kwa shetani anapambana sana kukuzubaisha ili uje umuite Mungu ukiwa umechelewa. Lakini leo Mungu amenituma kukufungua macho yako upate kujua ya kwamba ukimwita Mungu umechelewa, ndugu yangu umeangamia. Nasema hivi, ukimwita Mungu ukiwa umechelewa hautasaidiwa, utachekwa. Wako watu wengi wa leo tunawahubiri habari za wokovu, habari njema, anakuambia mimi ni kijana, siwezi okoka, siwezi amini Mungu wako, Nasubiri nikizeeka nitamtafuta huyo Mungu wako. Hiyo ni akili yako. Hayo ni mawazo yako, sio mawazo ya Mungu, sio akili ya Mungu. Nisikilize, yaani huu ndio muda wa kumwita Mungu, huu ndio muda wa kugeuka. Hatuna muda. Nasema hivi, hatuna muda. Ukiona niko madhabahuni hapa ninakwambia geuka. Mungu anatamani ugeuke. Mungu anatamani uache uovu, uache mabaya, uache uovu. Anatamani. Kama usipowasadiki haya maneno ukayapuuzia, ndugu yangu, utakufa kwenye dhambi. Sadaka za watu hazitakusaidia, dua za watu hazitakusaidia. Nasema hivi, ukifa kwenye dhambi, ukifa kwenye maisha maovu ya dhambi, mlango umefungwa tayari. Mlango umefungwa. Kwa nini mlango ufungwe wakati Mungu yupo? Changamka leo, geuka, usikubali ukae kwenye dhambi. Kataa leo. Kama ulikuwa unafanya uzinzi, acha mama, acha baba. Kama ulikuwa unafanya mabaya ya kila namna, ninakusihi kwa huruma zake Mungu, acha, acha, acha. Unajua Mungu ameweka maamuzi, ameweka maamuzi kwa kila mtu. Nasema hivi, Mungu ameweka maamuzi kwa kila mtu. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Matendo, ninapomalizia Matendo ya Mitume 17:30, naomba sikiliza kwa makini kabisa ninapomalizia Matendo 17 na ule mstari wa 30. Matendo ya Mitume 17 na ule mstari wa 30. Biblia inasema, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Biblia inasema hivi, zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, lakini leo hii anawaagiza wanadamu wote wa kila mahali, wa kila mikoa, mataifa mbalimbali, wanadamu wote watubu. Uwe ni kabila gani, tubu. Hata kama uko nchi gani, Marekani, Kongo, Kenya, Rwanda, tubu. Uko Tanzania, tubu. We ni Mzaramo, tubu. We ni Mkenya, we ni Mkwere, tubu. Watu wote wa kila mahali watubu. Ukiendelea mbele hapa, Biblia inasema kwa maana ameweka siku atakayo wahukumu walimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote udhabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Mungu ametenga siku ambayo atawahukumu wa ulimwengu kupitia Yesu. Hii ni ngumu kumeza. Nasema hivi, kuna siku ambayo wanadamu tutasomewa hukumu. Wote tutasomewa hukumu. Iwe ni mchungaji utasomewa hukumu, iwe ni mwinjilisti, iwe ni shehe, iwe ni ostazi, iwe ni mtumishi wa namna gani, tutasomewa hukumu. Umesha kujifikiria hilo? Umesha kuwaza hilo? Tutasomewa hukumu. Mungu atakuita, atakusomea hukumu yako. Chochote ulichofanya kitafunuliwa. Nasema hivi, uchungaji wangu mimi Mungu haumtishi. Hichi ni cheo cha hapa duniani tu, lakini mbinguni tutasomewa hukumu. Mungu hataangalia wewe ni askofu, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mchungaji, wewe ni mzee wa kanisa.
Hicho Mungu haangalii. Yeye ni Mungu wa haki. Je, anaangalia ulifanya haki? Uliacha uovu? Uliacha uzinzi? Uliacha pombe? Uliacha sigara? Uliacha mabaya? Hicho ndio kipimo cha Mungu kitakachonifanya mimi hapa niingie mbinguni. Sio cheo nilicho nacho, sio uzuri nilionao, sio urefu nilionao. Mimi ni mrefu, mimi mchungaji Msukuma ni mrefu. Kwa sio urefu wangu ambao utanifanya niingie mbinguni. Hapana, hapana. Sio uzuri, hapana, hapana. Ndugu yangu, mama unayenitazama, kitu ambacho kitakufanya uingie kwa Baba ni utakatifu. Ulifanya mazuri, ulifanya haki, ulimpendeza Mungu, ulimcha Mungu katika roho na kweli. Kama ulifanya hivyo, mama, utaingia mbinguni. Nasema hivi, utaingia mbinguni. Naomba niishie hapa. Natamani niendelee kuzungumza, natamani niendelee kukuhubiri, lakini naomba niishie hapa kwa leo. Naomba niishie hapa kwa leo. Kama uko hapa unatamani ugeuke, uache dhambi, nimeongea vitu vingi sana hapa, si mimi bali ni Mungu anayeongea ndani yangu. Naomba nifuatilizie maneno haya, maanisha kabisa ndani ya moyo wako. Sema, Bwana Yesu, neno lako nimelisikia. Umenifundisha kwa habari ya kuacha dhambi, umenifundisha kwa habari ya kugeuka. Bwana Yesu, muda mwingi nimeenenda katika njia zangu mimi, njia mbaya, njia za uovu. Bwana Yesu nisamehe. Leo ninageuka. E Mungu nisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu milele na milele. Amen. Hongera sana wewe ambaye umechukua maamuzi ya kuokoka. Mungu akubariki sana. Basi nikuombe pia sehemu popote ulipo, uwe ni mikoa mbalimbali, uwe nchi gani, nikuombe tafuta makanisa wanaomcha Mungu katika roho na kweli. Nenda hapo, amwambie mchungaji nimeokoka, na huyo mchungaji atakupa maelekezo, atakuombea, atakushauri pia. Nikuombe usiishie tu hapa kwa haya maombi, hapana. Nenda zaidi pia, tafuta makanisa ya kiroho ya Kipentekoste, waambie nimeokoka. Huyo mchungaji atakupa maelekezo na pia atakulea na atakuombea pia atakushauri. Basi acha nikuombee, na pia kama uko ni mgonjwa nikuombe, weka mkono panapouma na Mungu atafanya jambo kwa ajili yako. Nguvu ya Mungu haizuiliki, hata kama uko nchi gani, uko mkoa gani, nguvu ya Mungu huwa haiwezi ikazuilika. Leo mimi niko hapa madhabahuni, lakini nguvu ya Mungu inapenya mataifa mbalimbali, inapenya nchi mbalimbali. Nimeona watu wenye kansa wakipona, walio paralyze wakipona kabisa, na wengine hadi wamenipigia simu wananiambia, mchungaji, yule mtu uko namwombea ameparalyze, amepona kabisa. Kwa hiyo nguvu ya Mungu haizuiliki. Mungu akubariki. Acha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai, wewe ni Mungu uliye mwema, Mungu uliye mwaminifu. Yuko mtu mmoja hapa amelisadiki neno hili, ninamwombea leo. Umesema tuombeane, umesema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi mpate kuponywa. Ninatubu kwa ajili ya huyu mama, ninatubu kwa ajili ya huyu baba, ninatubu kwa ajili ya kijana. Bwana Mungu msamehe. Ni kweli siku nyingi ametembea katika njia mbaya, ametembea kwenye uovu, lakini leo amelisikia neno na ameamua kugeuka na kuacha dhambi. Ninatubu kwa ajili yake, ninaomba rehema kwa ajili yake. Bwana msamehe leo, Bwana mtakase kwa damu yako. Ninamwombea leo, mshike Bwana kwa mkono wako wenye nguvu, mshike Bwana kwa uweza wako. Nakataa maisha ya dhambi kwake. Bwana msaidie aishi maisha matakatifu, akuche wewe, akufuate wewe. Nakataa kurudi nyuma. Bwana Mungu akusaidie, akushike, ukaache mabaya, ukaache dhambi, ukaache bangi, ukaache sigara, ukaache pombe, ukaache tumbaku, ukaache ugoro, ukaache uzinzi. Bwana akusaidie leo na kutamkia hiyo kiu ya dhambi, toka kwa jina la Yesu. Kiu ya uzinzi, toka kwa jina la Yesu. Kiu ya sigara, toka kwa jina la Yesu. Kiu ya pombe, Toka kwa jina la Yesu, na kutamkia ulinzi juu yako. Bwana kusimamishe ukamjue Mungu. Wewe pia ambaye ni mgonjwa, natuma nguvu ya upako ikuponya hapo ulipo. Pokea uzima katika tumbo, hiyo kansa toka, maumivu ya miguu toka, achia roho yake, toka, maumivu ya kichwa, maumivu ya mgongo toka kwa jina la Yesu. Achia miguu yake, achia kichwa, achia tumbo, toka, maumivu ya macho. Weka mkono hiyo sehemu, naona kuna nguvu inashuka. Weka mkono hiyo sehemu, kuna nguvu ya Mungu inashuka. Mungu anaponya tumbo lako. Wewe ambaye hauna uzao, naona Mungu anakupa uzao. Naona Mungu anafungua tumbo lako leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Adui aliyekaa kwenye tumbo, toka. Madhabahu ya kila namna iliyoingia kwa njia ya hewa, kwa njia ya chakula kwenye tumbo, toka kwa jina la Yesu. Achia roho yake. Kama ukijisikia kutapika, wewe tapika tu. Ukijisikia kutapika, wewe tapika tu. Kuna roho zinaachia ndani ya mwili wako, toka hizo roho zilizokaa kwenye tumbo, toka, mwachie mama, toka, achia roho yake, toka, achia mwili wake leo, mwachie leo, toka nguvu za magonjwa, madhabahu iliingia kwa njia ya ndoto, kwa njia ya kula chakula cha kiuchawi, toka kwa jina la Yesu. Achia tumbo lake, toka, achia tumbo lake leo, achia mdomo wake, achia kinywa chake. Ninasukuma damu ya Yesu katika tumbo, natamka nuru, natamka uzima kwenye mwili wako. Toka nguvu za magonjwa, toka nguvu za mauti. Wewe ulipo kitandani hospitalini, na kutamkia hautakufa bali utaishi. Amini haya maneno, amini haya maneno, kutamkia hautakufa bali utaishi. Na kutamkia Mungu amekusimamisha, wala amekuhurumia tena. Na kutamkia Mungu amekuponya, amekuponya shingo, ameponya uvimbe katika miguu, katika mikono. Mungu amekuponya kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba haya na nimeamini mtazamaji huyu amepona na hospitalini amepewa ruhusa, ametoka, amepona kabisa katika jina la Yesu. Amen. Amini ya kwamba Mungu amekusaidia wala amekuponya katika jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana. Pia niombe Mungu anapofanya muujiza kwa ajili yako, usiache kunijulisha ili nimtukuze Mungu ambaye ninayemtumikia. Mungu ambaye ninayemtumikia ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mtenda mema. Nimekuambia kuna watu ambao wanakuwa wananiambia, mchungaji, nimepona, mwanangu amepona kabisa shida yake. Wako ambao walikuwa hawaoni, Mungu amewaponya. Wako ambao walikuwa wameparalyze, wenye kansa, Mungu amewaponya. Nikuombe, ni imani tu. Nasema hivi, ni imani tu. Kwa Mungu akifanya jambo kwa ajili yako, usiache kuniambia, usiache kunijulisha, nipigie simu nijulishe. Kuna namba zangu za simu hapo, nijulishe, mwe mchungaji, tayari Mungu ametenda, nami nitafurahi, nitamtukuza huyu Mungu ninayemtumikia. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asanteni sana. Mungu akubariki sana mama, Mungu akubariki baba katika jina la Yesu. Nikuombe pia usiache kusubscribe ili upate mafundisho mengi zaidi. Usisahau kubonyeza kwenye sehemu ilipoandikwa subscribe. Bonyeza hapo ili chochote ninachoweka basi kikufikie kwa uharaka zaidi. Mungu akubariki sana na Mungu awatendee mema. Mchungaji Joshua Mabindo, ninawapenda watu wote. Endelea tu kuniombea ili Mungu aendelee kunipa neema ya kuja hapa kukuletea maneno ya Mungu. Wewe niombee tu, kwa Mungu yote yanawezekana. Asante sana. Amen.